Watu wanakwenda kuzindua jezi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Sisi ndio zetu, twende ndani tukazindue jezi, twende ndani tukazindue uzi.
Mwanamichezo, kama ambavyo unashuhudia, hizi ni jezi mpya za klabu ya Simba ambazo zimetambulishwa leo hii, ambazo zitakwenda kutumika kwenye michuano ile ya kombe la shirikisho kama ambavyo zinaonekana, ipo hapa rangi nyekundu, lakini pia jezi ya light blue kwa ukubwa wake kama ambavyo zinaonekana hapa. Jezi ni katika duka hili la Sandaland ambapo zinaonekana na maelekezo mafupi yatafuata kwa bei gani unaweza ukapata jezi hii, na Sandaland mwenyewe pia atazungumza. Mwenyekiti pia wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu yuko hapa naye atapata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na jezi hizi ambazo zinakwenda kutumiwa kwenye kombe lile la shirikisho ambapo wana mchezo tarehe 27 Novemba dhidi ya Bravos kwenye uwanja ule wa Benjamin Mkapa pale. Tayari Mpenja TV tuko hapa na jopo kubwa la wanahabari wengine ambao tunahakikisha tunakuletea taarifa. Jezi ni nyingi kweli kweli, wewe ambaye unahitaji jezi hizi basi fika hapa madukani kama ambavyo unashuhudia. Sunderland kuna warembo bwana. Na handsome boy pia, usiseme nimekuacha. Kama ambavyo unashuhudia jezi za Simba ambazo zitakwenda kutumika kwenye michuano ile ya kombe la shirikisho. Mpenja TV tupo hapa na tunahakikisha tunakuletea mfululizo mujarab kweli kweli kuhusiana na jezi hizi. Jezi zina rangi tatu, nyeupe, nyekundu pamoja na light blue kama ambavyo zinaonekana hapa. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu, lakini pia meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Simba Ahmed Ali. Tusikilize. Anaonekana pia mdhabuni wa mkuu wa klabu hii ambaye amehusika katika utengenezwaji wa jezi hizi, lakini pia katika usambazaji ambaye ni Sandaland the only one akiwa hapa. Na mtupate
Hii ndiyo jezi ya Simba ya CAF Federation Cup 2024 2025, na hii ni home jezi nyekundu, tumetengeneza kwa kuzingatia rangi halisi za Simba na kama unavyoiona ikiwa na mdhamini wetu mkuu Mokola. Na hii hapa ni midoli, hii ndio squad nzima ya Simba, wachezaji 11 wametimia. Hii ni third kit ya mwaka huu ambayo tutatumia 2024 2025. Rangi mpya, rangi of the year, rangi ambayo itakwenda kukomesha na kumaliza kiu ya shabiki ya Simba, rangi ya blue. Na hii ni jezi ya goalkeeper. Kwa hiyo hapa ni squad, na jezi ya away ambayo ni nyeupe tutaipata pale kwenye display. Kwa hiyo hii ndio jezi ya CAF 2024 2025. Karibu msemaji.
Twendeni kwenye nyeupe pale tukamalizie.
Naam, mara baada ya mdhabuni mkuu Sandaland the only one kutolea ufafanuzi jezi hizi, sasa tunakwenda kuonyeshwa namna ambavyo jezi ya rangi nyeupe imezingatia nini.
Bwana Ahmed Ali, hii ndiyo jezi yetu nyeupe, tumezingatia rangi halisi za Simba. Hii ni jezi nyeupe yenye nakshi nyekundu na yenye mdhamini wetu Mokola hapa mbele.
Tunawashukuru sana jamani. Sasa nadhani tufanye mazungumzo pale chini ili tuwe na nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza na kusema maneno kidogo, au sio jamani?
Chini, Sawa, sasa turudi nyuma. Lete nyeupe na turudi nyuma, turudi nyuma. Fatma njoo.
Na msemaji
Turudi nyuma, turudi nyuma. Hii ni picha, tusome mazungumzo. Mazungumzo chini, turudi nyuma. Fatma njoo. Turudi nyuma, turudi nyuma. Watu wa kamera turudi nyuma. Turudi nyuma sasa, turudi nyuma.
Pia mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza
Naomba turudi nyuma kidogo basi, tuachie nafasi ili waandishi upate picha nzuri, turudi nyuma kidogo.
Mangungu na Fatima Daud.
Hapo tupate picha. Tupate picha.
Inama, inama, inama wapi? Inama, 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 inama.
Jezi ndio hizo ambavyo kama zinaonekana hapo, ikiwa zimeshikiliwa nyeupe, nyekundu pamoja na light blue.
Kitosheka mnasema.
Hapo ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu, lakini pia Fatma Dewji akiwa hapa pamoja naye Sunderland the only one, mdhabuni mkuu wa jezi hizi.
Sawa. Asanteni. Tuendeni chini pale sasa, mwenyekiti aweke maneno.